Audhu billahi samii alimi min ashaitani rajim. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Sharatu bitauhidi lilahi mubasmila, saakhtim bidhikri lhamidi mujammila, wa ashhadu anna Allaha la rabba ghayruhu tanazzaha an hasri luquli takammula. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwani, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala, pale Mwenyezi Mungu subhanahu alipomsifia akisema, warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama anwani ya leo ya kipindi chetu inaitwa Tihabu Zaida, yani kwa Kiingereza wanaita appendix, kwa Kiswahili wanaita kidole tumbo. Leo tunazungumzia eneo hili ambalo ni eneo hatari sana, linaweza likagharimu maisha ya mtu na hatimaye kumwondosha katika dunia. Tunasema appendix au tihabu zaida ni mashambulizi au maradhi yanayotokana na kuugua kwa kidole tumbo au kuugua kwa tihabu zaida appendix. Kidole tumbo ni eneo ambalo linalopatikana kwenye utumbo mkubwa wa mwanadamu upande wa kulia kwa chini. Yaani mathalani mimi hapa nilipo kuliani kwangu ni huku. Sasa appendix inapatikana chini ya tumbo kwa upande huu wa kulia, ndiko ambako inakotokelezea. Kidole tumbo au hiyo appendix ni ugonjwa ambao ni hatari sana na unahitaji matibabu kwa haraka sana kabla ya mtu hajapoteza maisha yake. Hii ni tatizo la appendix, na moja ya matibabu yake katika kutibia kwa kutumia mimea kwa idhini yake tabaraka wa taala. Mimi Shekh Khamis Suleimani na nyumba ya tiba na dua kwa ujumla wake tumekuandalia dawa bora kabisa ambayo itaenda kutibua vile vitu vilivyosheheni ndani ya kidole tumbo na hatimaye mtu huyu akabakia salama kwa idhini yake tabaraka wa taala. Dawa hii nimeiandaa maalum kwa ajili yako, kwa ajili yangu. Hii inaitwa appendix. Jipatie hii dawa, utaenda kuona mazuri yanayoenda kupatikana kwa idhini yake tabaraka wa taala. Hii ni dawa inaitwa appendix ambayo nitakupatia popote pale ulipo. Upo hapa mkoani, kwa maana ya mji wetu huu wa Dar es Salaam, nitakufikishia ulipo, na hata kama upo mikoani nitakupelekea, na hata kama uko nchi za nje, dawa yetu hii inaitwa appendix itafika kwako na wala hakuna shida ya aina yoyote. Cha msingi tu wewe niambie Shekh Khamis Suleimani na mimi naitaka appendix hii, nitakufikishia na itaenda kuwa ni kheri kwako kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ikhwan, ndugu zangu, sasa ni zipi sababu zinazopelekea mtu kuwa na tatizo hilo la appendix? Tunasema al-asbab, sababu. Sawa. Min al-murajjah an yakuna sababa tihabi dudiya insidadan fi bitanati zaida dudiya yuadi al-adawi. Kitaalamu inajulikana ya kwamba ipo sababu ya maumivu ya hiyo appendix ambayo ni dudia, ni insidada, kwanza ni kuziba, fi bitanati zaidati dudia, katika ile appendix yenyewe kukuwa kumeziba, yuadi ila adawi, kisha baada ya hapo patatokea maambukizi mengine na kwenda kuambukiza viungo vingine ndani ya tumbo lako, na hatimaye ikawa tatizo lako si tu appendix, bali ikawa kuna maradhi mengine ambayo asili yake ni kutoka katika appendix, kwa sababu vile vitu ambavyo vilivyoenda kunasa kule na vikakaa kwa muda mrefu pasina kutoka, vile vitaoza kule, na vinapooza vitazalisha wadudu, na wale wadudu watakuwa ni ambukizi, kuambukiza maradhi mengine katika tumbo lako, na hatimaye utakuja kukutana na matatizo mengine ambayo ni hatari katika afya na mwili wako. Kwa hiyo mwanachuoni huyu akasema tatakatharu bakteria bisura, asema kuna uwezekano mkubwa sana sasa mtu huyu kwa sababu tu ya hiyo appendix ikazalisha bakteria wengi sana tena kwa haraka sana, mimma yuadi ila tihabi zaidati dudia, kitendo ambacho kitapelekea tihabu zaidati dudia, yani kupelekea maumivu makali ya appendix, watawarumiha, na warmu zake zikapatikana hapo, wa imtilaiha bisadidi, na hatimaye ile appendix ikajaa usaha ndani mwake kwa sababu ya tatizo hilo. Yani appendix imekusanya machupachupa, mawe mawe, matakataka gani yanayopatikana katika vyakula ikajaza. Kisha vile vilivyoingia kule vikaenda kukaa kwa muda mrefu bila kutoka, na hatimaye sasa vikazalisha wadudu, na wale wadudu wakaanza kushambulia, na baada ya kushambulia pakawa kama madonda, na hatimaye usaha ukaanza kujaa katika tumbo la mwanadamu. Subhanallah, wallahi Mwenyezi Mungu atulinde na atunusuru. Ndio maana nasema kama itakuwa unasumbuliwa na tatizo hilo la tihabu zaida au tihabu dudiyatu zaida, basi jitahidi uipate dawa hii inayoitwa appendix. Hii nitakupatia kwa idhini yake tabaraka wa taala, utaitumia kwa mujibu wa dozi maalum na kwenda kuondosha bakteria wote wanaoshambulia na hatimaye kwenda kuifungua appendix yako na kwenda kutoa zile takataka na ukabakia salama kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ni dawa ambayo imeshafanya kazi sehemu nyingi, ni dawa ambayo imefanya kazi kwa watu wengi, ni dawa ambayo imethibiti kwa namna nyingi ambazo nimeweza kutibia watu na wakaweza kupona. Kwa hiyo ruhusa ni yako na wewe uweze kupona maradhi yako yanayokusumbua. Anasema idha lam tatimu ilmualijatihi ala alfawr, mwanachuoni huyu kama anasema kama haitotokelezea matibabu kwa haraka kwa mtu huyu mwenye tatizo hili, yumkinu an tanfajira zaida tududia, basi ile appendix itazidi kujaa kwa matakataka, itazidi kujaa kwa usaha, itazidi kujaa kwa wadudu bakteria wa aina mbalimbali, maminyoo minyoo yale mafunza funza yatakuwa yamejazana mule, na hatimaye tumboni kwako utakuwa unatembea na mafunza yaliyojaa katika utumbo wako, na hatimaye kuleta athari mbaya katika maisha yako. Hivyo basi kusababisha haya yafuatayo. Kuna mambo yatakayoweza kutokelezea. Kwanza, minyoo kuingia ndani ya kidole tumbo. Watakuwa minyoo wengi sana, lakini pia vitu vya nje ya mwili wako kunasa vitaweza kuwa vinaendelea kunasa kama vile mchanga, mawe, vyupa vyupa, sijui vitu gani na vitu vinginevyo. Lakini pia kinyesi kujaa na kuingia hapo, kinyesi kitakuwa kinaingia eneo hilo hapo. Badala kinyesi baada ya kujisaidia kitoke nje, baadhi ya vidotidoti vichembechembe vyake vitakuwa vinaenda kukaa kule, na vikienda kukaa kule usitarajie kwamba itakuwa ni salama, bali kutazalika wadudu viminyoo minyoo ambao vitakuja tena kushambulia tumbo lako. Lakini pia kuvimba kwa tezi za tumboni zitaenda kuvimba pia. Sasa haya yote kwako wewe baba, kwako wewe mama, jitahidi sana sana na kuomba sana, jitahidi uweze kujitibia. Appendix ni kitu kibaya kwa sababu itakusumbua na hatimaye inaweza ikapoteza maisha yako. Mimi nakufikishia dawa nzuri kabisa hii inaitwa appendix, na itaenda kufikishia popote pale ulipo. Upo hapa Afrika itafika, upo Amerika itafika, upo bara Asia itafika, na kama ni hapa hapa kwetu Tanzania ni rahisi zaidi yani.
Nataka watu wapone, nataka watu waende kupona maradhi yao na si kubakia na matatizo yao kwa uwezo wake tabaraka wa taala. Ndugu zanguni, arad, zipo dalili za kujitambua kwamba na wewe unasumbuliwa na appendix. Utajitambuaje basi kama unasumbuliwa na appendix? Asema mina mumkin an tashmula alamati ittihabi zaidatu dudiya wa a'radihi ma yali. Vipo vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikapelekea kukujulisha ya kwamba na wewe unasumbuliwa na zaidati dudia, yani ile appendix. Ni zipi dalili za kujitambua? Sikiliza hizi, kama na wewe katika tumbo lako ipo hii hali, basi jua unanyemelewa na kidole tumbo, au tayari una tatizo la kidole tumbo, au chukua hatua za makusudi kabla ya matatizo kutokea zaidi. Wanazuoni wanasema hivi, dalili ya kwanza, shuuru bi alami mufajaa yabdau fi janibi al-aymani bi juz'i asfal min al-batni. Kwanza, mtu huyu atakuwa na dalili ya kwanza ya kuanza kupata maumivu ya haraka sana, yabdau fi janibi al-ayman. Maumivu hayo yatakuwa yanaanza upande wa kulia ni kwake mwa tumbo lake. Huku kama mimi hapa ninavyoongea, upande wangu wa kulia ni hapa. Sawa? Hapa nitaanza kupata maumivu makubwa tena. Eneo hili la tumbo upande wa kuliani ni kwa chini, sio usawa mbavu, chini karibu na upande wa kinenani huku. Unaanza kupata maumivu makali. Ukiliona hilo, tambua hiyo ni appendix inaanza kuchukua makali yake. Lakini dalili ya pili tunasema shuuru bi alami mufajaa haula surra wa ghaliban ma yantaqil ila mintaqati sufuliya al-ayman min al-batni. Dalili ya pili ya kutambulisha kwamba una tatizo la zaidatu dudia, tunasema au appendix, utakuwa na maumivu ya haraka haraka yanayojitokeza haraka mno pembezoni mwa kitovu chako, hapa kwenye kitovu. Ghaliban ma yantakilu ila mintaqati sufulia al-ayman, yani haya maumivu hapa chini ya kitovu yatakuwa naanza hapa kushuka mpaka kinenani na kwenda upande wa kuliani kwako. Maumivu haya yatakuwepo. Dalili ya tatu ya kumtambua mtu mwenye tatizo la appendix au kidole tumbo, au kwa lugha hii tunaita zaidatu edudia, wanaita shuuru bi alami yatafaqamu inda suadi au almashi au qiyami biharakati mufajaa. Mwanachuoni huyu anasema mtu huyu atakuwa na dalili hii ya tatu ya kuhisi maumivu, ambao maumivu hayo yatatokelezea edha wakati wa kupiga chafya, unakuta hapa anapata maumivu, au wakati wa kukohoa, hivyo si hapa anapata maumivu, au wakati akiwa anatembea labda ile katika ile kukita ardhini, ile akikita tu ardhini na hapa anasikia maumivu katika hali za namna hiyo. Lakini pia au wakati wa kuinuka, yani mtu akiwa amekaa anainuka, anaweza akasikia ghafla tu uwezo wa kuinuka hakuna, kama nyama za hapa zimekamata zimekunjamana kiasi kwamba haziwezi kukunjuka. Sasa ile inaweza ikamfanya akapata maumivu na akarudi tena kukaa badala ya kuinuka kama jinsi alivyokuwa akihitaji. Sasa haya ni matukio huwa yanatokea kwa ghafla mno, na wala sio tatizo ambalo linakuwa limejiandaa au limekuandaa wewe kwamba muda fulani tatizo hilo litakutokelezea, bali linatokelezea kwa ghafla na ghafla linaweza likakuachia hapo kwa hapo. Jitahidi uje uipate dawa yetu hii inaitwa appendix au tihabu zaidatu dudia, au kwa jina lingine tunaita kidole tumbo. Hii tena kutibia na kumaliza matatizo yako kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ama dalili nyingine ya kumtambua mtu mwenye tatizo la appendix tunasema ghithiani walqai. Ni mtu huyu atakuwa na tatizo la kichefuchefu cha mara kwa mara, lakini mtu huyu atakuwa na tatizo la kutapika tapika katika hali za namna hiyo. Dalili nyingine ya kumtambua ni fuqudanu shihia. Mtu huyu atakuwa anakosa hamu ya kula, ile hamu ya kula hana kabisa, yani yupo hivyo katika hali za namna hiyo. Ama dalili nyingine tunasema al-isabati bihuma munkhafadati daraja Walati qad tatafaqamu khilala turi almardi. Sema dalili nyingine ni mtu huyu atakuwa na anaambatana na homa za mara kwa mara, tena zenye kuwa na kiwango cha chini cha joto, yani joto lake sio la kupanda, lakini anahisi mimi nahisi na homa, lakini joto lake katika mwili temperature yake inakuwa si kali sana katika hali za namna hiyo. Na homa ile na joto lile itakuwa inaendelea kupanda kadiri ile homa itakavyoendelea kukaa katika mwili wa mtu. Dalili ya nyingine ya kumtambua mtu mwenye tatizo la kidole tumbo au tihabu zaidatu dudia au appendix, tunasema al-ishali au al-imsaki, atakuwa na tatizo la kuhara au kufungika choo. Hizi ni dalili za appendix, kidole tumbo. Ama dalili nyingine tunasema intifakhul batni, mtu huyu atakuwa na tumbo lililojaa kama kuvembewa, anaona tumbo lake limejaa limevembewa, kana kwamba alikula sana lakini hajala sana, bali tumbo tu nahisi limevembewa. Ama dalili nyingine ni intifahu, ni kuvimba tu kwa tumbo, sio kuvimba au kuvembewa, bali tumbo tu linazidi kuwa kubwa kama kitambi vile yani, katika hali za namna hiyo, lakini inakuwa limebamba kweli kweli, hali za namna hiyo. Ikhwa, ndugu zangu, mimi nayafikisha haya kwa mapenzi makubwa, nikiamini ya kwamba mimi nitakuwa ni mmoja wa msaada wako wewe unayenisikiliza, au naweza nikawa ni msaada wa ndugu yako anayesumbuliwa na kidole tumbo au appendix au kwa jina lingine tunaita tihabu zaidatu dudia. Ndugu zanguni, lakini zipo dalili muhimu sana pia, nazo si vyema kuziacha kuzieleza hapa, ili uweze kuondosha tatizo lako kwa kutibia dawa yetu hii inaitwa appendix. Naambie tu Shekh Khamis Suleimani, na mimi naitaka dawa inaitwa appendix, biidhnillahi tabaraka wa taala nitakupatia. Ama dalili ya kwanza miongoni mwa hizo ambazo sitoweza kuziacha kuzisema, tunasema ni mgonjwa ukimkandamiza, yani yule mgonjwa ukiwa unamkandamiza tumbo lake upande wa kushoto au kulia kwa chini, maumivu yanahamia upande mwingine wa tumbo. Kama ni kushoto hapa, siko huku, ukibonyeza hapa maumivu yanahamia huku, na ukimbonyeza huku unakuta maumivu yanahamia huku. Yani ndio kawaida ya tatizo hili namna lilivyo. Lakini pia, na hii ni dalili muhimu hata kwa daktari pia au kwa mtabibu kama hivi sisi, ukija kuniambia mimi na tatizo la appendix, lazima pia nitajaribu kukubonyeza tumbo lako ili niweze kuiona hii dalili kwako ipo, na kama ipo niweze kujiridhisha kwamba kweli hii ni appendix. Lakini kitu kingine, mgonjwa utamkuta kalala huku akiwa amejikunja miguu yake, kama akiwa amelala amelalia ubavu wa kushoto au ubavu wa kulia, unakuta kakunja miguu yake katika hali za namna hiyo, na hali ya kuwa akisikia akikunjua mguu anapata maumivu. Lakini kitu kingine, ukichukua mguu wa mgonjwa wa mguu wa kulia na ukawa unaukunja na kuukunjua kama vile unaunyoosha na unaupandisha, unaukunja na kupandisha, huyu mgonjwa utamsikia anapata maumivu makali sana kwa ndani. Sasa katika hali ya namna hiyo tunasema hii ni jambo linaenda kutibika kwa mtu huyu kwa idhini yake tabaraka wa taala. Njoo ichukue dawa yetu hii ambayo utaenda tu kuitumia kwa kuchemshia katika maziwa fresh utachemsha kwa kiwango cha dozi ambayo tutakaoweza kukupangia ili iweze kufika kwako. Naamini yapo mazuri yataenda kufanikiwa na afya yako itarejea na matatizo yote haya tuliyoeleza yataenda kukuondoka kwa idhini yake tabaraka wa taala. Nikutake hapo chini ya video hii kuna maandishi yameandikwa subscribe. Yabonyeze hayo maandishi mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, kisha malizia hiyo alama kwa kuibonyeza. Hiyo itakufanya mimi na wewe tutakuwa na wanafamilia wa chaneli yetu hii pendwa, na kila zuri kuwekwa hapa, mimi na wewe tutakuwa na watu wa kwanza kuanza kuliona. Nikuageni kwa sasa, niseme dumu fi riayati llahi wa amnihi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.